Rais wetu alieleza wakati anahutubia Bunge tarehe 22 Aprili 2021, takriban mwezi mmoja tangu aapishwe kuwa rais wa nchi. Alitoa ahadi kwa Watanzania na alisema yafuatayo na nukuu: tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya maboresho kwenye mitaala iliyopo ili ijielekeze kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Ilikuwa ni ahadi ya rais aliitoa hadharani. Matokeo yake sisi tulianza mchakato wa kutekeleza ahadi ya rais kwa wananchi. Tulifanya makongamano mengi sana. Tulitumia wataalamu wa ndani na hata wa nje, na tulitembelea nchi mbalimbali. Tulitembelea nchi ambazo zilifanya mageuzi zikashindwa, na tulitembelea nchi ambazo zilifanya mageuzi zikafanikiwa. Katika makongamano haya nashukuru sana vile vile kanisa lilishiriki sana. Nilimfahamu katibu wa elimu wa TEC Sister Mboya kwa sababu alikuwepo katika makongamano, baadhi ya makongamano hayo. Na namkumbuka sana Mhashamu Baba Askofu Kilaini, alitubariki sana kwa kuja kwenye kongamano moja tulifanya pale St. Gaspar. Lakini kwa ujumla kanisa lilishiriki sana katika mjadala, na ni madhehebu yote na dini zote zilishirikishwa, zote kabisa. Na hili ninarudia kwa sababu kuna kikundi cha watu walianza kusema kwamba yapo mambo yamefanyika bila kushirikishwa. Bahati nzuri kile kikundi waliitwa Morogoro wakafanya, bahati nzuri wakasaini na kumbukumbu zipo. Kwa hiyo ushirikishwaji ulikuwa ni mkubwa sana. Baada ya kufanya yote hayo, na kazi yenyewe kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014 kuona tutafanya nini, na kupitia mitaala yote kuangalia namna ya kubadilisha iweze kuendana na ahadi aliyotoa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya mchakato huo tulikamilisha rasimu, tukaita tena mkutano mkubwa, tukawapitishia wadau wote kwenye hizo rasimu za mitaala na sera. Na mitaala kawaida inafanyikaga kiufundi, lakini hii imekuwa ni shirikishi sana. Tukamaliza, tumepeleka mapendekezo ya sera ya elimu na mafunzo, tunaita sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. Kwa sababu baada ya kupitia ile sera ya 2014, hata kupitia ripoti ya Jackson Makweta, tumegundua tumefanya mambo mengi sana kwenye karatasi, lakini sio kwenye vitendo. Yako mambo mengi ambayo bado ni muhimu yanahitajika kutekelezwa. Kwa hiyo tukapeleka serikalini kwamba hatuna haja ya sera mpya, ila kuna mabadiliko tumefanya katika sera ya elimu na mafunzo ya 2014, kwa hiyo tutaita ni toleo la 2023. Napenda kutoa taarifa kwanza hapa kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 Baraza la Mawaziri lilimshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aridhie sera hiyo yenye mabadiliko ya toleo la 2023, na rais wetu aliridhia. Sasa ile rasmi ni sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023, na ndio nitakalolielezea hapa pamoja na baadhi ya machache kwenye mitaala, kwa sababu maswali yakija tutajaribu kujibu ili nisichukue muda mrefu sana. Sasa ni yapi mambo makubwa katika sera hii mpya? Na mitaala yote inaakisi sera hii mpya. Kwanza kabisa ilivyokuwa imependekezwa kwenye sera 2014 na haijabadilika, ilikuwa ni kwamba watoto wakae shuleni miaka 10 kwa lazima badala ya miaka 7 sasa hivi ilivyokuwa. Sasa hivi kwa Tanzania bara ukisoma mpaka darasa la 7 ukimaliza hulazimishwi kusoma tena. Kwa elimu ya lazima ni miaka 7 kwa sasa hivi tunachokifanya. Lakini sera iliyokuwa kwenye makabati ya 2014, sera hiyo ilisema elimu ya lazima iwe ni miaka 10. Kwa hiyo sera ilikuwa inasema hili, sisi tunatekeleza hili. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba tunatekeleza ile sera ya 2014, miaka 10 elimu ya lazima. Na itakuwaje? Kwanza, elimu ya msingi itakuwa ni miaka 6. Baada ya hapo kutafanyika assessment, tathmini, ambayo inaweza ikatumika kumshauri mwanafunzi labda arudie au kadhalika, kama tunavyofanya mtihani wa form 2. Lakini yule mtoto baada ya hapo haruhusiwi kuondoka shuleni.
Ataendelea kukaa shuleni mpaka amalize form 4. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi tutakapoanza kutekeleza, nitatoa ratiba ya utekelezaji. Mtoto atakapoanza darasa la kwanza ataenda mpaka form 4 kwa lazima. Kwa mzazi haruhusiwi kumtoa mtoto wake shuleni. Upande wa Zanzibar siku zote wamekuwa wakifanya hivyo, lakini karibuni wakabadilika kidogo, wakafanya elimu ya msingi miaka 7 ili waweze kufanya mtihani wa darasa la 7 na upande wa bara. Kwa hiyo elimu ya lazima Zanzibar ikawa ni miaka 11, lakini sasa na wenyewe wamerudi elimu ya msingi miaka 6, elimu ya lazima miaka 10. Mashamu, mababa askofu, hii dunia ndivyo inavyoenda karibu sehemu zote. Kwa mfano, Kenya mapema mwaka 1980 walianza utaratibu wa elimu tunaita 8 4 4 plus. Miaka 8 elimu ya lazima, miaka 4 sekondari, miaka 4 au zaidi chuo kikuu. Wamerudi kwenda kwenye 6 elimu ya msingi, 3 sekondari ya kati, 3 sekondari ya juu, 3 plus. Japo nasikia sasa hivi serikali ya sasa hivi inataka kufanya mabadiliko mengine tena. Na ukiangalia dunia nzima utakuta elimu ya msingi ni miaka 6, lakini elimu ya lazima ni miaka 9, miaka 10, 11 au 12. Dunia nzima inavyokwenda hivyo. Kwa sisi tulibaki na miaka 7 elimu ya lazima tu. Kwa hiyo tukawa na asilimia kubwa ya watu, sio kubwa sana, takriban asilimia 20 ya watu wanamaliza darasa la 7 wanaacha wanaingia mtaani. Na sababu nyingine kubwa ya mabadiliko haya, ukiacha tu kwenda kuongeza idadi ya miaka ya kusoma shuleni, ni kwamba tunasema watoto wetu wanamaliza shule hawaajiriki, hawezi kuajiriwa. Lakini mtoto akianza shule na miaka 6 akasoma miaka 7 akatoka, atatoka akiwa na miaka 13. Hawezi kuajiriwa kwa sababu ya umri, fiziki, sheria na ILO, itakuwa ni child labor. Sasa hivi akimaliza miaka 10, ina maana anaanza na miaka 6, atakuja kumaliza elimu ya lazima miaka 16. Sasa sio 18, lakini walao tumesogea mbele. Kwa hilo ndio la kwanza kabisa, waheshimiwa mahashamu, baba askofu, kwa sababu ni kubwa zaidi. Nitatoa lini tutaanza kutekeleza. La pili kubwa ni kwamba ukiacha mitaala ambayo details zake pengine sitazisema sana, nisichukue muda mrefu, maana tunafanya mabadiliko kwenye mitaala kuongeza vitu ambavyo vinaendana na dunia ya sasa hivi. Lakini baada ya miaka 6 ya shule ya msingi, sekondari itakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla, kutakuwa na mkondo wa mafunzo ya amali. Elimu jumla unaweza kusema ni more academic. Watajifunza vitu vingi ambavyo ni abstract, ambavyo vinakujenga sana kuendelea kwenye academic pursuit uko mbele, kwenda chuo kikuu, kwenda mbali, kuja kuwa maengineer, kuwa medical officer na kadhalika, masomo biology, chemistry, history na kadhalika. Ni kama vile ilivyo sasa hivi, lakini kutakuwa na mkondo wa mafunzo ya amali. Amali ni neno sanifu la Kiswahili, nadhani tulilitoa kutoka Arabuni, maanake ni mafunzo ya kazi. Kwa hiyo itakuwa wanafundishwa more practical training. Watakuwa na masomo machache ambayo ni academic, alafu watakuwa na masomo kadhaa ambayo ni more practical. Kwa mfano, kuna watakaochukua mkondo wa uhandisi ambayo tunaita technical education, kama ilivyo Tanga Tech, ilivyo Ifunda Tech, Bwiru Tech, Moshi Tech. Zile shule ambazo zilikuwa tunaziita shule za ufundi hazikuendelea vizuri sana, kwa sababu watoto walihisi kwamba wakisoma ufundi wanakuja kusoma Dar Tech, wanasoma miaka 3, wanamaliza wakiwa wazuri zaidi kuliko waliosoma engineering chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini wakienda kwenye soko la ajira wanakuwa chini ya wale. Ile tumelicorrect na tuliita watu wengi waliosoma shule za ufundi wakatueleza kwamba ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam ulikuwa unajikuta una uwezo mkubwa zaidi kuliko waliosoma shule za kawaida, lakini kwenye soko la ajira kama unaenda kusoma degree ya amali ile ya Dar Tech unakuwa chini. Sasa mfumo wetu wa uchumi hauwezi kwenda kuwa na mainjinia wengi, lakini wale mafundi wanakuwa ni wachache sana wanao support mainjinia.
Kwa hiyo ukiwa kwenye mafunzo ya amali, kuna watakaoenda kwenye amali kwa maana ya uhandisi, kuna watakaoenda kwenye mafunzo ya amali kwa maana ya kilimo. Shule kama Kilosa, nadhani Kibiti, kulikuwa na shule Ruvu, zilikuwa za kilimo, japo zile zilikuwa ni kilimo elimu jumla, vitabu zaidi, japo walikuwa wanaenda shambani. Sasa tunazibadilisha, zitakuwa ni mafunzo ya amali. Ukienda kule, ukitoka, unaweza mara moja kwenda kujitegemea kufanya shughuli za biashara na ni kilimo kama inavyotakiwa. Kuna watakaoenda kwenye mafunzo ya amali michezo, kuna watakaoenda katika mafunzo ya amali mziki, kuna watakaoenda katika mafunzo ya amali mapishi na kadhalika. Kwa hiyo kutakuwa na mikondo ambayo itafundisha masomo ya amali. Najua Don Bosco anafanya kazi nzuri sana na tutajitahidi tushirikiane nao. Kwa hiyo baada ya darasa la sita kutakuwa na elimu jumla, alafu kuna elimu ya amali. Niwahi kusema kwamba tumeepuka sana kusema wasiofanya vizuri darasani wataenda kwenye mkondo wa amali. Hatutaki kunyanyapaa ule mkondo, lakini huu ni utaratibu wa Wajerumani wanafanya hivyo. Tungependa kila mtu ahisi unakoenda kuna kusaidia, na tutajitahidi kadri iwezekanavyo kuwekeza kwenye mafunzo ya amali kiasi kwamba hata wazazi wengine wapiganie kwamba mwanangu aende mafunzo ya amali, kwa sababu akitoka pale kama ni amali uhandisi, anaweza kuajiriwa mara moja. Atakuwa anajua kufanya wiring kwenye nyumba, atakuwa anafanya mambo mengi ambayo waliosoma Tanga Tech, Moshi Tech na kadhalika walikuwa wanaweza kufanya na kadhalika. Kama ni kilimo, atatoka na elimu ya kilimo inayofaa. Wanaotoka mafunzo ya amali watapata vyeti vya VETA kwa level yao na watapata cheti cha form 4. Kwa hiyo kama ungesomea VETA unaajiriwa kwa kile cheti, unatoka form 4 unaajiriwa kwa cheti hicho. Elimu ya jumla unasoma mpaka form 4, unakuwa na option ndogo ya amali ambayo utaifanya kwa ajili ya kukujenga. Kingine kikubwa hapa, nitarudi tena kufafanua hapa, ni kwamba kwa wale wanaofanya mafunzo ya amali wakimaliza form 4 wanaweza wakaendelea kwenye elimu jumla form 5 na form 6 wakaenda chuo kikuu, kwa sababu kuna masomo machache watachukua. Hatutaki kuwafungia mlango waogope kwenda huko, lakini wana uwezo wa kwenda high school ya mafunzo ya amali miaka 3. Baadhi yenu mnakumbuka, nimemwona askofu wetu wa Iringa Mkwawa pale, kulikuwa na shule ya Mkwawa ambapo unasoma miaka 3 unapata cheti cha form 6 na unapata diploma ya ualimu. Kwa hiyo mkondo huu unaweza ukaendelea ukaenda high school ukapata diploma na cheti cha form 6. Ukitoka pale tutakuwa na taasisi za elimu ya juu za mafunzo ya amali kama Dar Institute of Technology, ambapo ukienda kule utapata degree, lakini it is a vocationalized degree. Inakuandaa vizuri zaidi kuajiriwa kuliko anaenda kuchukua elimu jumla katika vyuo vikuu. Ndio mageuzi ambayo tunataka kuyafanya. Nitaelezea ratiba ya utekelezaji baadaye. Swala jingine kubwa katika mageuzi haya, elimu ya ualimu itaanza kutolewa kwa wahitimu waliomaliza kidato cha sita na kuendelea. Tunaangalia namna ya kumanage transition kwa wale ambao wameshafanya certificate. Mageuzi mara nyingi yana maumivu, losers and winners. Na hapa ambao wamemaliza tu certificate wanapiga kelele, hiyo tutaimanage administratively. Lakini tunavyoenda kutekeleza sasa hivi lazima umalize form 6 ndio uweze walau kwenda kusomea ualimu. Na mafunzo ya ualimu itajumuisha mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi, internship, baada ya kuhitimu mafunzo tarajali, yani pre-service training. Tano, upimaji katika maboresho yaliyofanyika itahusisha mfumo wa upimaji na tathmini kwa kuzingatia mahiri zinazohitajika kwa kila ngazi kwa lengo la kuwa na upimaji endelevu. Kwa mfano, katika mafunzo ya amali, namna ya kuwapima, kuasesi wanafunzi itakuwa tofauti kidogo. Huwezi tu kumletea mtihani ukamwambia afanye, lazima uende umwangalie kwenye field anafanya nini. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu mpya wa kuassess yale masomo ya baraza la mitihani, watakupa karatasi ufanye na mengine ya kukupima on the field. Tutaendelea kuwa na kitabu kimoja cha kiada kwa kila somo, lakini napenda nisisitize kwamba vitabu vingine vya ziada tutaendelea kuencourage ili mwanafunzi awe na option, lakini tutatoa vitabu, na hili nitangulie kusema nimehakikishiwa kwamba kwenye kanisa, baadhi ya shule za kanisa 11 nadhani Aneti 11 zimeeleza utayarifu wake wa kwenda kwenye mkondo wa amali, na sisi tutahakikisha tunawapelekea Compendium ambayo itatumika kufundishia. Na tunahakikisha kwamba wakati tunafanya training ya walimu tunapambana nayo sasa hivi na wale tutawaleta kwa ajili ya kufanya training na retraining kwa gharama za serikali. Na hilo tena nawashukuru sana mababa askofu kwa hilo. Ajira ya walimu sasa tutaibadilisha katika sera mpya. Sasa hivi kinachofanyika tukitangaza nafasi ya walimu, kwa kweli watu ni wengi. Najua hata mababa askofu lazima mnasumbuliwa na watu kwamba mimi nimeomba sijapata. Sasa ukiomba tutakuingiza darasani kufanya mtihani. Watu wanapiga kelele sana, lakini madaktari wanafanya mtihani, wanasheria wanafanya mtihani. Lakini vile vile kuna Watanzania wengine watakuwa wamesoma Kenya, wamesoma Zambia, na wenyewe wana haki ya kuomba. Kwa hiyo tutawapima kwa mtihani, anayefanya vizuri zaidi ndio anaingia kwenye ualimu. Itatusaidia mtu kujua kwa nini umeajiriwa. Na tuta streamline, hii ni administrative, vyuo vya ualimu kuhakikisha kwamba vinaendana, sio tofauti sana na soko, kwa sababu mahitaji ya mtu kuwa mwalimu tutaongeza vigezo vya kwenda kule. Kwa hiyo inawezekana wasio ni watu wengi sana wanaweza kuwa walimu mbele ya safari, lakini tutapenda tuwe walimu bora na sio bora walimu. Kutakuwa na swala la vipaji maalum na kuna swala kubwa la gharama ya walimu. Sasa wahashamu mababa askofu, baadaye nitaelezea tu ratiba ya utekelezaji, lakini kwenye utekelezaji kuna swala la kujiuliza tumejiandaa vipi. Huko nyuma tumekuwa tukifanya kama Makweta Commission, kwa kweli ripoti yao ni nzuri sana hata ukisoma. Hatukutekeleza. Na pengine kwa sababu ya economic crisis. Sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ilipofanyika ilishirikisha watu sana. Najua Father Kitima alishiriki. Kwa mfano alienda, nadhani alienda Ujerumani kama sikosei, wakaja na document nzuri sana. Lakini baada ya uchaguzi nadhani priorities zikaenda kwenye miradi mikubwa. Kwa hiyo kukawa na kigugumizi kwamba tukienda elimu ya miaka 10 tutafanikiwa. Na of course kuna genuine woga kwamba miaka 10 tutashusha sana elimu ya sekondari. Na kwenye hilo niseme tu kweli, sasa hivi ambao hawaendelei sekondari ni takriban asilimia 25 mpaka 30. Si kubwa sana. Si kubwa sana. Kwa hiyo nafasi ya kufill the gap sio mbaya, lakini swala la quality litakuwa addressed kwenye mitaala mipya na kadhalika. Kwa mfano nitasema hili na nilichomekea haraka, elimu ya msingi tumedecongest curriculum, japo tumeongeza baadhi ya masomo. Kwa mfano tumeongeza option za language. Mtu anataka kusoma language kwa option. Second, anaweza akasoma Kifaransa, anaweza kusoma Kichina, anaweza akasoma Kiarabu, nadhani lugha za kigeni. Lakini Kiingereza sasa tutaanza darasa la kwanza. Na tumeamua kwenye mtaala mpya Kiingereza hakifundishwi kikanuni zaidi, kinafundishwa kicommunication, namna kwenda kuongea. Kwa hiyo unakuta mtu unakaa unafundisha kanuni darasani, lakini mtu anamaliza darasa 7 haongei lugha ambayo kama ningeenda kwa Askofu Mkuu Mhashamu Baba Nyaisonga pale kwake, ningekaa na Wanyakyusa pale mwaka mmoja, nikaona nitatoka pale naongea Kinyakyusa. Haiwezekani ukae shuleni muda wote unafundishwa Kiingereza darasani alafu mtoto anatoka haongei. Kwa hiyo tunambadilisha hata namna ya kufundisha lugha ya Kiingereza kwa mfano, lakini na maeneo mengine. Ili tuweze kutekeleza hili, sisi tumesema na tusije tukawa wa kuandaa documents ambazo watu wote walioziangalia wanasema kama ni nzuri sana na ziko kwenye tovuti zetu. Tuhakikishe kwamba tunatekeleza. Tumejadili sana. Moja, tupige big bang, yani utekelezaji ufanyike wote kwa mkupuo. Tukasema hapana. Mimi nilikutana na waziri mmoja wa nchi ya Kiafrika, naomba simtaje, media ziko hapa, akaniambia walijaribu almost identical reform ambazo tunazifanya, wakazifanya big bang, mafunzo ya amali yakawa so poor, wazazi wakalalamika, wakaanza kuondoa watoto wao, ika collapse, wakaanza wakarudi nyuma. Juzi tulipeleka timu yetu kwenye ile nchi, wakaenda wakakuta wanataka kurudia kitu kile kile, sijui ni kwa nini. Kwa tumesema hatuwezi kufanya kwa mkupuo. Pili, tuende taratibu. Kwa mfano mitaala mipya ianze preschool, baada ya hapo iende darasa la kwanza, liende la pili, la tatu, la nne, mpaka watakapofika chuo kikuu tumetekeleza. Tukasema tukienda hivyo napo tutaleta uchovu, fatigue, watu wanataka kuona matunda. Na reform zinazochukua muda mrefu sana unazihubiri lakini haziingii kwenye utekelezaji. Baada ya watu wanaendelea kupiga kelele kuhusu elimu, alafu inawezekana ikatokea mabadiliko ambayo pengine hayaendani na mahitaji yetu. Kwa sisi tumekubaliana tutafanya kama ifuatavyo. Framework iko hivi, alafu nitaeleza tunatekelezaje. Kwamba mtu atasoma elimu ya msingi miaka 6, Endapo amepitia mitaala mipya, kwa sababu mitaala mipya hiyo itakuwa inahakikisha kwamba ukimaliza miaka 6 kweli umemaliza shule ya msingi, lakini hapo ni lazima uendelee mpaka form 4. Kwa tumesema preschool wataanza na mitaala mipya immediately watakapoingia, na maandalizi yanaenda vizuri sana. Darasa la kwanza wataanza na mitaala mipya immediately watakapoingia. Sasa tungeishia pale, na maana tungesubiri darasa la kwanza wafike mpaka la sita. Kwa hiyo la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, miaka takriban 6 tungekuwa tunasubiri. Tukaona hapana, tulete disruption kidogo, lakini sio kubwa sana. Kwa hiyo tunaruka darasa la pili, tunaingia la tatu. La tatu wataanza na mitaala mipya. Kwa hiyo akianza darasa la tatu, ina maana akiingia la nne, la tano, la sita, akifika la sita miaka 3 atakuwa amemaliza. Huyu anaweza akaendelea na lazima aende mpaka form 4. Kwa hiyo mitaala mipya itaanza preschool, darasa la kwanza na darasa la tatu. Sasa kwa sekondari, ndoto zetu zilikuwa kwamba mitaala mipya tuanze form 1 wote wakianza. Tumepata tatizo moja katika mitaala mipya. Somo la ujasiriamali tunaita somo la biashara ni mandatory. Kila mtoto lazima asome somo ambalo linamwandaa kujiajiri, kufanya biashara, kutunza vitabu vyake kwa lugha inayoeleweka. Hatuna walimu wa kutosha. Kwa hiyo tumekubaliana tutaanza kwenye shule za amali, ndio tutaanza nazo, kwa sababu sio nyingi, tunajua tutapata walimu. Halafu sasa hivi mlango wa kuajiri umeanza tena upya, umetangazwa, tutaajiri walimu wapya. Halafu tutakapokuwa nao, naamini within a year tunaweza tukahakikisha kwamba form 1 wote wanaingia na mafunzo ya amali. So there will be a staggering. Kwa upande wa form 1 ni mafunzo ya amali ndio yataanza na mitaala mipya. Form 1 wengine wa elimu jumla wataendelea na mtaala wa zamani. Halafu baada ya mwaka mmoja wataanza na mtaala mpya, kwa sababu then tutahakikisha kila shule ina mwalimu wa kwenda kufundisha biashara, somo ambalo ni mandatory katika mitaala mipya. Form 5 wote wataanza na mitaala mipya, na hao tunajua katikati ya mwaka ujao ndio wataanza kuingia kule. Kwa hiyo we have time to prepare. Ukiacha form 5 ya mafunzo ya amali ambao bado will have about 4 years kuja kuchukua wale mwenda kufanya diploma, preparation will be there. Tutaanza na form 5 ya miaka miwili ile, wataanza form 5 wataanza, akiingia form 6 amemaliza. Vyuo vya ualimu wanaoingia immediately wataanza na mitaala mipya. Kwa hiyo exactly utekelezaji utakuwaje? Elimu ya awali, darasa la awali 2024 wataanza na mitaala mipya. Elimu ya msingi
Darasa la kwanza 2024 wataanza na mitaala mpya. Darasa la tatu 2024 wataanza na mitaala mipya. Ina maana hawa darasa la tatu 2024 wakianza na mitaala mpya watafika darasa la sita 2027. 2027 is a very critical year kwa sababu ndio mwaka ambao lazima wote waendelee kwenda form 1. So tuna believe kwamba tutakuwa tumejiandaa vya kutosha, kwa sababu hawa darasa la tatu watamaliza darasa la sita 2027. Kwa hiyo 2028 wataingia form 1 na wote lazima wawe tumeshajiandaa vizuri. Sekondari hatua ya chini, elimu jumla, kidato cha kwanza itakuwa ni 2025, sio mwakani, mwaka unaofuata. Na hii ni kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba tuna walimu wa masomo ya biashara. Sekondari hatua ya chini amali, kama nilivyosema, mwakani 2024 tunaanza, na kwa upande wa kanisa na taasisi nyingine zote ambazo zimejitolea tutafanya juu chini tu support, yaani tutajitahidi kama serikali tu support, tuende huko mbele. Sekondari hatua ya juu kama nilivyosema 2024 tunaanza mwakani. Astashahada ya walimu elimu ya amali hiyo 2024, na shahada ya walimu elimu ya amali itakuwa ni 2025. Sasa kwa maana hiyo, waheshimiwa Mashamba, Baba Askofu, Mwadhama Kardinali, ni kwamba ndoto yetu ni asilimia kubwa ya wanafunzi wanaoingia form 1 waende mafunzo ya amali zaidi ya asilimia 50, alafu wachache zaidi waende mafunzo jumla. Lakini kwenye utekelezaji tutaanza na mafunzo ya amali kidogo sana.
Tujenge uwezo ili mafunzo ya amali yasinyanyapaliwe. Watu wasiangalie kwamba kule unapeleka mtu ambaye ni failure. Tunataka kila shule ya mafunzo ya amali iwekeze vizuri, kila mtu akiona avutiwe. Kwa hiyo ndoto yetu na utekelezaji vitakuwa vinapishana kwa muda. Tunataka wengi mafunzo ya amali, lakini tutaanza na wachache. Tena wachache sana. Tumesema hata tungekuwa ni 10% we'll do it, lakini tunashukuru hata shule nyingine binafsi wengine wameshajitolea, watakuja kwenye mafunzo ya amali, wataanza nayo, tutaenda mbele. Nadhani tukishafika kwenye mwaka 2030 kwenda mbele, tunaweza tukafika mahali ambapo tunaweza tukapanua zaidi mafunzo ya amali, lakini lazima tufanye uwekezaji.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.